Tumemaliza. Nataka na mimi niseme kidogo. Nitasema nini baada ya yote haya yaliyozungumzwa? Labda niseme tu kwamba kwanza natambua kuwepo kwa makamu wa rais Mama Samia, Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu Profesa Juma, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, Mheshimiwa AG, Katibu Mkuu Kiongozi. Natambua kuwepo kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, yuko CDF, IGP, mkuu wa kikosi cha wazimamoto, immigration, magereza. Natambua pia kuwepo kwa waheshimiwa majaji, wamehudhuria kwa wingi kweli. Lakini natambua kuwepo kwa waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu na watendaji mbalimbali wa serikali, pamoja na ndugu mlio hapa leo. Mimi napenda kuwapongeza sana. Nawapongeza kwa kuteuliwa kwenu. Na matumaini makubwa kwamba mtakwenda kutekeleza yale majukumu ambayo mmepangiwa, na actually mmepangiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kazi zenu. Lakini napenda niwaambie pia kwamba katika majukumu yoyote ya kazi, mahali popote, huwa yana lawama, na msitegemee mazuri sana, na hasa kwa nchi kama ya Tanzania ambapo kuna grupu la watu wachache ambao wao siku zote kwao ni kulalamika badala ya kutafuta solution. Kwa hiyo mkategemee hayo, lakini hayo yasiwavunje moyo. Ninyi kafanyeni kazi kwa kujua kwamba mnaitanguliza Tanzania kwanza, na hicho ndicho kitu kikubwa, kwamba mkafanye kazi kwa uadilifu mkubwa, kwa kumtanguliza Mungu, lakini kwa kutanguliza masilahi ya nchi yetu. Nchi yetu iwe namba moja katika majukumu yetu tunayoyafanya. Na kwa sababu bahati nzuri Watanzania wengi ni wazalendo wazuri na wengi wanajituma katika majukumu yao, nina uhakika mtakwenda kufanikiwa kikamilifu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, nawapongeza, lakini mkazikubali pia challenge. Na ndio maana niliona aanze Mheshimiwa Mwakyembe hapa, kwa sababu jana palikuwa panatokeza kwenye mitandao yetu hii, Mwakyembe haji kula hapa, amekataa. Ikatoka ile mwingine akaposti Mheshimiwa Kinana kuzungumza kesho, wakati Mheshimiwa Kinana nimemtuma India kwa ajili ya matibabu na atakaa kule kwa zaidi ya siku 10 na kitu. Nikanasema Mwakyembe kwa lipi? Lakini ndio hali zetu za Watanzania. Mmoja amezungumza hapa kwamba wapo watu ambao wangependa Tanzania iangamie, sifahamu kwa interest zipi. Kwa hiyo mkasimame sana, kwa sababu tuko kwenye transition period ya kutoka mazoea ya aina fulani kwenda kwenye mwelekeo fulani. Mfano mzuri mnaweza mkamuona tu kwamba President wa World Bank hajawahi kuja Tanzania. Amekuja hapa, amemwaga pesa kweli kweli. Amemwaga fedha zenye thamani ya trilioni 1.74, trilioni 1.74, na ametoa zingine ziko kwenye pipeline trilioni 2.8. Sina uhakika kama kuna nchi yoyote wameshawahi kufanya hivyo. Karibu kila sekta, kwenye maji ametoa dola milioni 200, kwenye bandari kule atapanua dola milioni 250, kwenye mradi wa BRT Dar es Salaam phase 2, phase 3, phase 4 bilioni 425, mradi wa maji dola milioni 130, Strategic cities zaidi ya miji 6, dola milioni 225 na kadhalika. Chuo Kikuu cha Sokoine na Nelson Mandela dola milioni 24, mahakama na kila mahali wametoa. Lakini unaweza ukaona michango ya watu wetu kana kwamba hicho it was nothing, kwamba hicho it was nothing, kwa sababu mnaweza mkaangalia hata magazeti tu kilichoandikwa katika siku iliyofuata. Kwa hiyo uzalendo unapotea, lakini uzalendo huu unapotezwa pia na sisi viongozi, kwa sababu kwa interest zetu saa nyingine ndio tumekuwa watu wa kupeleka kwamba kaandike ukaitukane serikali na wewe uko serikalini. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo ninachowaomba sisi viongozi tuendelee kuchapa kazi, kwa sababu taifa ni la maana zaidi kuliko masilahi yetu, na wengi wamezungumza hapa, na ndio maana nafikiri katika uongozi wowote, hata tukiangalia misaafu, hakuna kiongozi yoyote ambaye alifanya kazi kwa raha tu. Uongozi ni msalaba, na ni msalaba kweli, si kwa kiongozi jui level gani, kila kiongozi. Na ninyi hapa mmeteuliwa kuwa viongozi, mtasikia mengi. Posi hapa balozi anazungumza, nataka nikaitumie uchumi wa Ujerumani katika kuhakikisha yale yanayowezekana yaje Tanzania. Lakini unaweza ukaenda na mawazo hayo mazuri, ukishafika kule utakapokuwa unaleta ritani kwa baadhi ya watendaji katika serikali wakakuzuia. Unaleta investor huyu, watakwambia hapana, au anazungushwa, anacheleweshwa. Sasa msitegemee hizo changamoto, wala msikate tamaa, wala msikate tamaa. Ninyi kachapeni kazi, hizo ndio challenge za kazi. Kwa hiyo mimi nawapongeza na nawapongeza sana na nawapongeza kwa sapoti kubwa ya viongozi walioko ndani ya serikali mnayoyafanya katika kusapoti maendeleo ya nchi yetu. Tuendelee kwenda pamoja, tutafika. Na nchi yetu bahati nzuri inaenda kwenye direction nzuri. Ukienda kule nje kila mmoja na appreciate. Ukija huku hakuna appreciation. Hakuna appreciation. Kwa hiyo ndio hivyo, ni lazima tusikate tamaa, twende kwa ajili ya kufanya kazi kwa ajili ya nchi yetu. Basi sina la kusema lingine, nawashukuru sana, nawashukuru wote mliohudhuria. Niwaombe waandishi wa habari muitangulize Tanzania kwanza. Siku ikiharibika Tanzania, na ninyi mtakuwa mmeharibikiwa, pamoja na wale waliowapanga kuandika mnayoyaandika. Matatizo yaliyotokea kwenye nchi nyingine yalichochewa pia na kalamu zetu. Genocide ya Rwanda mpaka wakafa watu karibu milioni 1 walianza kwa mzaa mzaa hivi. Unaweza ukawa unamchukia mtu fulani, lakini usichukie Tanzania. Multiplying effect yake ni kubwa, na moto ukishawaka hakuna atakaye uzima. Kwa hiyo hiyo ni message tu kwenu kwamba kalamu zenu mkizitumia vizuri zitawasaidia Watanzania. Huwezi ukakuta hata mahali wanaandika mambo ya development. Ukikuta yale mambo ya uchochezi chochezi kidogo, unakuta kwenye TV fulani hivi, kila wanapoandamana wakulima mahali fulani au wafugaji, ndio heading, na inaachiwa muda mrefu sana. Hiyo ndio story kwao. Kila kitu chenye nia ya uchochezi fulani fulani, wao ndio story. Sasa Mwakyembe, kafanye kazi. Nataka ukafanye kazi.
Kama wapo waliokuwepo waliokuwa wanashindwa kuchukua hatua, wewe kachukue. Kwanza ni mwanasheria mzuri, msomi, umesomea mambo ya habari, kafanye kazi. Serikali ipo, hatuwezi tukaiacha serikali ikaangamia kwa sababu ya watu wachache, haitawezekana. Hata kasomeni tu leo magazeti ya leo, picha yote heading ni picha za mtu ambaye alifanya kosa moja, kana kwamba hicho kitendo kimefanywa na serikali au kinasapotiwa na serikali. Peji ya kwanza, peji ya pili, huyu anatoa anafanya hivi, huyu anatoa hivi. That is the story. Nawaambia wamiliki wa vyombo vya habari, be careful and watch it. Kama mnafikiri mna freedom ya namna hiyo, not to that extent. Watu wanasema habari za huyu zimezuiliwa, lakini unakuta habari za kumtukana zimechapishwa front page. Sasa kama zimezuiliwa, si hata za kumtukana msiziandike? Najua Watanzania wanaelewa, na hasa ukienda vijijini, they know everything. Wanatujua kuliko tunavyojijua. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, kasimamieni hilo. Na ndugu zangu waheshimiwa wa vyombo vya utoaji haki, katangulizeni Tanzania. Katangulizeni Tanzania. Na Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu umezungumza vizuri sana. Na bahati nzuri waheshimiwa majaji mnafanya kazi nzuri na mnatoa cooperation nzuri hata kwa serikali katika kupata haki. Na mimi nakwambia, I will always stand with you. You can be assured. Tutengeneze Tanzania yetu. Na katika kazi zozote, they are all temporary. Mimi niko hapa temporary, makamu wa rais temporary, everybody is temporary because even the life is so temporary. Lakini Tanzania yetu sio temporary, itaendelea kuwepo. Kwa hiyo tuilinde hii Tanzania yetu ambayo is not supposed to be temporary, it's supposed to be there permanently. Jamani, nawashukuru sana mlioteuliwa. Mungu ibariki Tanzania, wabariki wateuliwa wote. All the best and God bless you.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa hotuba yako fupi muhimu. Waheshimiwa viongozi tulioko humu ndani, mara